Kesho, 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 kumbuka kesho, kesho, kesho,
Kwenye kipindi kilichopita pa Bugo Sud, Bi Margarita alizindua programu ya reinsertion sociale ambayo itahudumia vijana ambao walitoka ndani ya vikundi vya kijeshi. Pia Hodari alivunjika moyo kati aliona wanajeshi wake ambao alituma waende kushambulia kijiji moja yenye kupatikana kando kando na mahali ambapo wanamiliki, wanarudi kisha kupigwa vikali na vijana wa kijiji hiyo. Tujielekeze ngambo ingine pa Bugo Nord, wakati kijana Papi na mama yake wanakuwa muhuzuni yenye kuambatana na kufungwa kwa mwalimu na kuibwa kwa vyombo msantre yake. Mama Papi alishangaa kusikia bwana yake anasema kama anajua wenye kugandamiza mwalimu. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Hii asubuhi njo dere yangu ya kuondoka hapa kwa Shali. He, maana yanje. Kama ndaenda wapi sasa? Mbona dunia inakuwa kidogo sawa kiatu. He Mungu. Hivi Shali jana usiku alinikumbusha kama inafaa asubuhi mapema niondoke. He Mungu, sijue ndaenda wapi. Yesu.
Halo mkubwa. Ndiyo, ndiyo. Ah, si unajua kama hakuna kitu inaweza nishinda kama mimi najituma. Mkubwa. Oh, kuongea tu na kuconvaincre. Si ndio masomo yenyewe nilisomaka mkubwa? Oui, niko journaliste de formation. Unasema nisi? Ah, juu ya nini mkubwa? Ah, okay. Kama ni vile hakuna shida. Accent mkubwa.
Grand Charlie. Pardon, nisamee, nibakie tena hapa leo tu. Juu nifikiri, niangalie kama ndapata kwa kubakia hapa Bugo.
Lakini pale kwenda na ngaika hapa Bugo, surudi kwenu Irusangi.
Hapana Charlie, siwezi rudi kwetu hata.
Mejua nini?
Mi hapa kuna niona, siwezi rudia kwetu Irusangi hata kwa ndoto. Juu nikifika Irusangi mie wakabura ni kunipitisha mu prison direct.
Ah bon?
Bila kusamba, maana bila eskali.
Mu prison?
Ndiyo.
Ah, njo kusema uko mtu wa madiga we. Maanake ulitoroka mu prison njo kakia jifanya refugee hapa kwetu Bugo.
Hapana Grand Charlie, hapana, nikaona tu ya wanadamu. Charlie, tafadhali nisikilie huruma na kulomba.
Bon. Unaweza rudisha basi ile sasha yako mule mshambure mwenyewe ulikuwa unalala.
Manake mimi naweza bakia kwanza tena hapa.
Ndiyo. Mimi nakuwa na upendo hata kanye baitenesha mutaki yake vitu ya mzuri kukwetu.
Oh, asante sana Charlie. Mungu akubariki. Na mimi unaniruhusu nirudie tena kitandani nilale kidogo. Juu hii usiku yote sikupata hata usingizi. Juu ya kufikiri wapi ndaenda saa hizi za asubuhi.
Ah?
Oh, asante sana rafiki yangu Charlie. Oh Mungu.
Na basi wewe wabatu hata nikikufukuza utenda wapi? Inaonekana wewe tunarudia kule kwenu. Kisha uendelee tunahangaika tu mwae mwingine japo mimi peke njoo niko mwae nyumba. Ndo ile hizi kwa roho ya mzuri kabisa.
Asante sana Charlie. Kwenye umenitosha Mungu tu ndo atakulipa.
Shi tunafanya ketu mema na tunajipitia mtu ajuaki. Mimi najua tu kitu kima kama nyi bakimbizi na bageni. Mnaweza kasi hapa Bugo tuko bakizimungala na ile njoo nakuwa kama mubichwa yenu. Vraiment mnajikorogaka sana. Tuko watu bazuri sana kama mjuaki.
Hey Mungu, sijue niseme nini Charlie. Wewe ndio malaika mulinzi mwenye Mungu alituma kusudi nitoshe mushida.
Usijali. Tulia rafiki yangu. Mimi najua kama nawe siku moja nifanzia kamema.
Mama nakufa.
Pablo, fanya ange.
Ema, ndio kutembeza gani?
Angalia sasa balitaka kugonga tu bure hivi lakini rafiki yangu.
Ah. Mama ya.
Wanaangaliaka ngambo na ngambo mbele ya kuvuka barabara.
Ah,
Ehe, si ulitaka tu laga birai na maragi hapa muza.
Alafu wewe Kambale, haiko njo uliniambia tukie tembelea mwingambo.
Ha. Ewa, utanihurumia rafiki yangu lakini nilisikia uvivu wa kubakia kunyumba na kuna vyenye niko nafanya hako. Eh? Ilibidi nizunguruke mu mabarabara, niende tu naona vile magari ziko zinapishana pishana.
Unajua Kambale, hivi ndio niko nakia comprendre sasa kama ni shida sana kuishi bila occupation.
Eh. Ha.
Nilikuwa nishapanga journée yangu yote ya mchana ku centre ya sport.
Ha, basi niwe peke.
Hivi sasa sijue kama ikuzunguruka njo kazi she vijana tutabakili. Hivi materiel yote wameiba na mwalimu ule tena wamemfunga.
Ewa, ni hatari rafiki yangu, ni hatari sana. Ona, turudi tena mwile avenue nyingine, tupige pige maturu zero rafiki yangu. Eh, sasa hiyo vya kwenda faa kunyumba, sina hata kitu ya kufanya kupale.
Sikia sasa.
Eh? Centre ile nayo yenye balishafunga, bajamaa wote ni kuzerera, ni kurangaranga, kutembea tembea tu mutupu makartier.
Eh bwana. Na mwile kurangaranga yetu njo biko wanaendelea kuchafulia jina mwalimu na centre ya sport.
Eh. Ha.
Hey, nilishangala kuona ule tipo wa mrefu naye iko na komante tu kubari za marezo sosio zenye zinachafulia mwalimu.
Eh. Ha.
Basi juu leo mwalimu magumu inamupata njo kusema.
Tuambiane kwanza kweli lakini Pablo, tuambiane kwanza kweli.
Lakini na weye, eske unaona sasa vile ile projet ya mwalimu ingeweza réussir kabisa?
Nasema nini?
Ni mawazo tu.
Kambale, usiniambie kama na wewe hauaminie tena mwalimu.
Ha.
Ijapokuwa wewe ulifikaka mbele yangu mu centre ya fitness na unajua marealisation za mingi za mwalimu. Eh?
Basi juu nilisha kawia pembeni ya mwalimu jo siwezi waza. Sikusema kama sina totalement confiance na mwalimu wala na centre yake. Mais sasa hivi vitu biko hai lakini babu, biko hai.
Kambale, maana unatafuta sema kama centre ya sport ya mwalimu haina tena maana, juu leo batu ya nia mubaba balikuya bakaiba vitu yote na kuchafulia mwalimu vraiment.
Hii wakati yenye tu unafaa bila kwenda ku centre sport, njo mimi naona kama kumbe shie ba jeune hatuna tu lazima sport juu ya kuungana na kuwa pamoja.
Ah. Niambie kwanza Kambale, mbona mimi siko nakuelewa lakini?
Basi sport ni chakula babu. Mwalimu aliwaza tu manake atainvite ba jeune kuma activité ya centre njo itafanya ba jeune bakwe pamoja. Hapana. Kufanya sport pamoja ni kitu moya, mekusudi shie vijana tufikie kujideveloper, inafaa tupate makazi.
Yo, Kambale, kumbe urafiki yako ni ya intérêt sasa mimi naona.
Sasa ulishakuona burafiki yenye na intérêt. Burafiki yenye na intérêt ni burafiki ya mtu mwenye ngali mzima na mwenye alishakufa. Ndio kweli ile Pablo.
Abo.
Ya maana kwetu ni kupata franga, ni kupata pesa rafiki yangu Pablo.
Yo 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 yo. Kambale, sikukuwa najua kama unaweza uzisha masouvenir zote za mzuri juu tu ya kupenda franga. Ah.
We Pablo niambie kwanza. Unataka niambia kama unachukiaka franga?
Bo.
Unazichukiaka? Mwanaume ni pesa, mwanaume ni makuta Pablo. Kama uko na makuta, pale ndio utakuwa independent.
Pas jusque là.
Hata wale wenye wako napenda tu intimider watu kwa réseaux sociaux, oh. Habawezi weza. Juu pale ndio utajua kama kiuchumi hatutatumainia mtu.
Ngoko wananita.
Nani ule tena?
Alo Mutima.
Mutima tena.
Unasema nikuye mbio mbio. Neli tena.
Anafata nani?
Bo, mimi nakuya basi. Mimi nakuya sai sai. Kambale.
Kuko nini tena laki Pablo?
Mama, aseme Neli tena binachanga.
Tena?
Ndio, twende mbio mbio moshe.
Ewa, tena situone kwa.
Ha, ii, baba papi, mbona unatosha pale?
Ehe.
Na japo sasa information zinatafuta enea, Acha kwenda pale, saa zingine watasema jua dossier ya mwalimu, tucheka vinaendelea eh.
Ah. Aha. Dossier yake nayo haivoluwe hata.
Aha, basi taevolua na japo batu wenye mapasha msaidia, basha mtupili. Wapapi, tuseme kwanza kubimwana tuache wengine.
Ah.
Jua nini lakini wapendi saidia mwalimu?
Ndio saidia mwalimu na nini? Unaweza ningali ule baba papia wa zamani mwenye alikuwa anafika tu mbele ya parquet na kuongea na wakubwa na pale pale solution inapatikana.
Baba papi, usijifanyishe shu unajua mzuri vya nani wenye iko asema.
Eh. Aha, mapapi. Sione venye mimi naweza fanya pale mi.
Aha.
Eh?
Wewe sema tu kama hawangaike, jua na considera kama mwalimu sa vile tu étranger mwenye astahili hata kusaidiliwa.
Eh bwana, niache kwanza. Wewe unawazia si ujue kama kuko venye mimi naweza fanyia mwalimu ujue kumsaidia.
Kisha sasa, jua nini ukatele sitaki kipasi ku polisi?
Ah.
Na kitu unajua verite yote.
Ile ndio problem yenu nyewe banamuke. Mnawezaka kila kitu ni kiepesi, sauti inaweza fanyika kulala na kulamuka. Ehe huyu mimi tu ndio niende simama mbele ya polisi. Polisi, mimi ndio mimi na benye biko nafanyia hii njama mwalimu jua kusabote centre yake. Mimi huyu. Ehe. Hata wewe peke. Eh.
Baba papi, lakini sikia kwanza, Kama jamaa yetu ilifika tena kuungana, niji tulirudilia njia ya kwa watu wa haki.
Aha. Ah. Ah, ona sasa. Nani mwenye anaweza gonga vile kumulango saa hii?
Na ingali usubuhi wa.
Eh? Ngoja kwanza nichungulie kudirisha. Ah. Aki. Eh, kumbe ni papi. Nilikuwa nishawazia ni polisi mi.
Fungulia simu langu, mfungulie mlango.
Ah, we papi. Haukwenda kwa masomo we? Sangapi iwe? Na mbona haweka we hapa depo natoka hapa we? Ona gizi kiko unaniangalia tu saka sanamu mwa hivi. Papi, njoo niko nakusemesha. Papi, mimi njoo niko nakusemesha we. Mapapi, nionee mtoto wako. Haiko pombe yenye iko natapika huyu.
Mungu wangu.
Mnionee huyu mtoto mie.
Yes.
Analiwa yeye yote pale aende kwa masomo huyu. Alenda njoo mubulevi. Ona sasa.
Seigneur.
Bi Marguerite, unakunywa maji leo?
Chanikunywe mama.
Maraba wakukutia ku compteur unaweza fikisha ku metre cube 7 mwai mchana moya tu.
Mtoto mama ni kwa nifanya hivi mwele wangu. Unaona pekee mchana mzima tunamaliza mwa hii kazi. Kiu ilikuwa ishanipita.
Nguvu. Pole sana.
Kwanza ungenisemesha ningemaliza hii yote. Nilikuwa nadhani sema contact zetu tunafanya hii mchana wote zitatupatia franga. Lakini wapi?
Hata na mie nilikuwa nadhani tutapata hata ngisi ya kuuza materiele juu ya formation ya bajene. Maraba mi sielewe hata Juu gharama iko mingi par rapport na vyenye tutapata.
Bimwele, activité za centre ya kudumia bale ba jeune be balitoka mkikundi ya kijeshi zilishaanza. Na ujue kama tutarudia tena nyuma. Tutapiganisha kwanza na yenye tuko nayo. Lakini sasa shida tutakuwa nayo ni ya kulipa ba formateur.
Si nilikuwa nilisha sababu ile besoin ya baformatere nayo.
Aha.
Mama Ona Bi Margarita, angalia nini tutafanya.
Ema?
Ema?
Kwa jina la Yesu.
Njo nini?
Eh?
Yes.
Wewe njoo nani mwonengia tu mubiro vile unanifungia na fungulo?
Di we.
Vraiment.
Eh?
Eh?
We kanamuke we.
Bi Margarita, ona uchafu.
Sana.
Ananuka.
Ona tu tufungia mlango na fungulo bwana.
Unasikia siku nanuka? Unasikia harufu Bi Margarita?
Sasa we kanamuke. Manake kama mtu anakupatia opportunity korope biro yake, we unajipermettre mbo uanze kufanya bio unapenda mu biro yake.
Eh?
Ananuka.
Unaikala kukiti, unafaa bio unapenda.
Bimwele. Mimi naanza pata hii sauti.
We.
Ni ya nani?
Haiko ndeko huyu banduku.
Koma nokoma, simama pale we.
Ndiyo, ni Ndeko.
Simama pale.
Yesu, ni Ndeko huyu.
Ni mie Ndeko kiongozi wa Bugo ndio niko na kuongelesha.
Jina la Yesu.
Mwa hii miniti kidogo mimi natoka tu inje na kuachia biro korope.
Bimwele ndeko.
Alo wewe unajiprofite no waikale kukiti yangu uanze kujipodoa ufanye venye unapenda.
Aushangale.
Eh? Chose grave. Unaikala kukiti yangu sa wewe ndio unaniremplacer, eh? Na unasegemea sa mwenye uko na sheria.
Mama.
Sawa, muchunge muone.
Kwa jina la Yesu.
Bagarde, bagarde.
Yeah.
Nani iko pale?
Hey.
Nani iko pale?
Yeah.
Banatatu bakia humu. Bagarde. Ema, hamushangale Ndeko nakola mbiro.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Mama Papi na si bwana yake Baba Papi kwenda kushuhudia na kustaki kwenye polisi wenye kugandamiza mwalimu. Baba Papi anashita, ila mke wake anamwonyesha kama ni namna moja tu anaweza kusaidia mwalimu ili aachiliwe huru. Je, ni nini unaweza kushauria watu sawa vile Baba Papi ambao wanaweza ficha tabia zenye kugandamiza wengine sababu tu habiko kundi moja ama kabila moja?
Kumbuka kesho, kesho, kesho,
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho.